Vipi? Alafu tuanze kufungua mjadala.
Coach, tuangalie Simba wamefika robo finali 7, ingawa kuna maneno watu wengi wanatengeneza hoja kwamba robo finali sio mafanikio kama ambavyo Simba wanavyojinasibu mbele yao. Kwako unaamini robo finali ni mafanikio kwenye ukanda wetu au kwenye nchi yetu?
Mafanikio ya mtu jua yanatokana na malengo yake anayopanga, mipango yake. Kama mipango yako ulipanga group stage, ukitolewa group stage mafanikio yako. Kama mipango yako ulipanga robo finali, ukitolewa robo finali mafanikio yako. Kama ulipanga finali mpaka ubingwa ukaishia makundi, maana yake mipango yako haijatiki. Na napenda sana mimi kuna mfano mmoja ambao huwa mwandishi mmoja wa habari alikuwa anamuuliza mchezaji wa kikapu, sijui kwa wanaosikiza wa Milwaukee Bucks, Giannis the Greek jamaa, lakini nafikiri Mnigeria, aliwahi kusema hakuna failure, yani hakuna mtu anayefeli. Alitolea mfano kwamba Michael Jordan amecheza takriban misimu 10 kwenye NBA, ametoa NBA Championship mara 6. Kwa ile misimu mingine yote ni failure? No, alisema misimu 10 sijui 15, kama 15 hivi. Afu ametoa championship mara 6. Kwa ile misimu mingine iliyobaki ni failure. Kwa hiyo akawa anataka kumaanisha kwamba hakuna failure, kuna nafasi ya kuimprove zaidi. Na akasema katika maisha kila mtu anashinda. Wakati wewe unashinda mara 6 mfululizo, kuna mtu alikuwa ashindi. Katika zile mara 9 zinazofuata ambapo wewe hujashinda, kuna mwingine naye pia anashinda. Kwa hiyo kuna siku unashinda wewe, kuna siku unashinda mimi. And that's life. Ndio asili ya maisha yalivyo. Hakuna mtu anayeshinda kila siku. Leo unashinda wewe, kesho unashinda mimi. Kwa hiyo una nafasi ya kuimprove zaidi. Kwa hiyo malengo yanaweza yasifikiwe. Usipofikia malengo sio kwamba umefeli. Ni kwa sababu kuna kitu kingine unatakiwa improve kufikia pale. Ukijiweka umefeli, maana yake hakuna kitu ulichokifanya. Uja kushindana, yani upo tu. Yani unajua mtu ambaye amefeli ni kama yule tu labda amekaa tu ndani tu amebweteka, hataki kufanya kitu chochote. Umefeli. Lakini mtu anayetoka ndani kila siku kwenda kutafuta 1000, 2000, 3000, anataka apate 10,000, karudi na 3000, hajafeli. Alitoka nyumbani kwenda kuitafuta hiyo 10,000, lakini kaipata 3000. Hajafeli huyo mtu. Siku nyingine ataipata, iko siku atatoka atapata 12,000 badala ya 10,000. Kwa ni jinsi gani unavyozidi. Kama hutaki kuimprove pale, hapo sasa ndo tunasema wajitengenezea mazingira ya kufeli. Lakini kama kila siku unataka kupush zaidi na zaidi na zaidi ufike pale, it's not failure. Ni vile tu sisi tunapenda sana kulitumia ili neno kufeli, kufeli, kwa sababu hakuna mtu anayefanya makusudi kwamba mimi nataka kufanya makusudi. Hata shuleni pia tunaweka tu ile failure ni kwa sababu hajakidhi mahitaji, lakini kiuhalisia Juma akapata A na mimi nataka kupata A, lakini nimeenda nimepata B, maybe term ijayo nitapush na mimi nipate A. Kwa kuna always the next chance, next chance. One day unaweza ukafika huko. And then mpira wa miguu bahati mbaya sana timu zote mtacheza, bingwa atakuwa huyo mmoja. Kwa bingwa akiwa mmoja, mathalan Al Ahly alivyokuwa bingwa kumfunga Wydad, ina maana Wydad amefeli? Ni finali, mmoja atakuwa bingwa tu. Vyovyote mtakavyofanya bingwa atakuwa mmoja. Kwa hiyo yule aliyekuwa wa pili amefeli. Yaani sasa nitafanyaje? Kwa sababu at the end of the day hata tungeishia bila bila, tutaenda mpaka mikwaju ya penalty. Hata tu wote tupate, tutarudia, yani mpaka mmoja apatikane. Kwa hiyo yule ambaye atakosekana it's not a failure. Yaani champion lazima apatikane mmoja. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kwa hiyo wanasema kwa Simba notion ya kwamba wanaishia sana robo finali, robo finali, robo finali. Tafuta timu ngapi ambazo huwa zinafika robo finali mara kwa mara. Tutarudia majina yale yale, Wydad, Al Ahly, sijui Mamelodi. Tutarudia majina yale yale kila siku. Kuna mtu mwingine mpya zaidi ya Simba ambaye amekuja afu amepiga robo finali nyingi yani barani Afrika zaidi yake. Kwa hiyo sometimes nafikiri pia ni issue ya Simba kwenda next step, next step. Wanaitamani, lakini wakati wenyewe wanaitamani kwenda nusu finali pia wanakutana na timu ambayo ni bora zaidi yao. Ni kama wao wanapofika robo finali, unadhania kwenye kundi lao lile labda kuna timu zingine hazitamani kufika robo finali, au labda kama kilichowatokea Bravos, kwa sababu nafikiri ndo mara yao ya kwanza hii. Wanatamani nao wange mara ya kwanza wamefika robo finali. Kwa mfano Bravos, mtu akiniambia Bravos bwana wamefeli. Next time nimeona katika ile orodha kwamba Nchi ambazo zitaendelea kutoa timu nne kwenye mashindano ya Afrika, Angola pia ipo. Kwa Bravos pia sasa hivi ataangalia anafanyaje vizuri kwenye ligi yake ili msimu ujao acheze tena, and then anaangalie msimu uliopita wapi nilipokwama mpaka nikashindwa kufika robo finali. Inawezekana akajaribu tena akamaliza hata nafasi ya 4 tena kwenye kundi. Okay, we go again and again. Ndio maana yake, as long as unaishi ujue kuna matumaini ya kufanya vizuri. You just need go, push, push. Ukikaa tu kwenye maneno unafeli, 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 kadri neno unavyozidi kulitamka kufeli, kufeli, na utatengeza mindset ya kufeli, na utatengeza mindset ya kwamba nikifika robo finali nimemaliza. Kwa sababu tumetengeneza hiyo kwamba bwana robo finali ndo mafanikio. Kwa hiyo ukifika robo finali unasema nishafika robo finali, msimu nimeumaliza. Kumbe unatakiwa kadri hatua moja unavyopiga, unatakiwa una aspire matamanio ya hatua nyingine na nyingine na nyingine, and then hizo hatua hauchezi na mawe, unacheza na wapinzani ambao mpinzani naye pia anaitaka nusu finali, mpinzani pia anaitaka finali, na mpinzani pia anahitaji kombe. Ni kama Yanga iliwakuta na USM Alger, wamefungwa kwa Mkapa, wakashinda ugenini, faida ya goli la nyumbani na ugenini limewanyima taji. Kwa walitamani nao warudi na taji, na USM Alger pia walitamani pia taji pia libaki. Kwa ni timu mbili ambazo zimekutana finali, one has to win, mmoja wapo lazima awe bingwa.
Coach, tumeona Simba huenda akaenda Misri kucheza dhidi ya Al Masry.
Ni fundisho. Nafikiri wameenjoy kuangalia Mwembe Yanga, lakini wanatamani ushindi wa bao mbili alafu timu yao inacheza mpira mzuri, wanatamani uwe uwanjani, to be honest. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamejifunza, hawatakiwi kufanya vile tena walichokifanya. Kwa hiyo sitarajii next time watafanya tena. Najua kuna kuwa na ile adrenaline, ugomvi kutokea nini, unataka naye kureact automatically. Sio tu binadamu, kiumbe hai chochote ambacho Mungu amekiumba, kiumbe hai chochote kile. Kuna wadudu ambao ni wapole sana, lakini wakihisi kama kuonewa, wana namna yao ya kureact. Utotoni tulikuwa na tabia moja hivi, of course kwa sababu ni utoto, ni tabia fulani ya kijinga sana. Tunamtafuta paka alafu tunazunguka hivi, yani tunaziba, hakuna pa kutokea. Paka ni mnyama mmoja ambaye ni mpole sana, unaweza ukamshika hapa ukamfanya hivi, hana shida. The moment akihisi yuko matatizoni, anaonewa, anakuwa mnyama mmoja hatari kupita maelezo. Na hiyo iko kwa wanyama wengi, yani kiumbe hai chochote kile. Unaweza, of course wapo vile viumbe hai ambavyo vinapenda kujitetea tu, hata kama yani hawajaonewa tu, wanataka tu, yani muda wowote tu, yani akitokea tu hapo, hata kama una shida naye unamwacha, atataka kukudhuru. Lakini wapo wale ambao una shida naye na ana shida na wewe, lakini ukionesha tu anataka kumdhuru, atataka yani automatic hormones zinamsukuma. Ndio hiyo, hata mshabiki inawezekana wale mashabiki wa Sfaxien wasingefanya vile, mashabiki wa Simba nimeshinda mechi, anajiondokea zake tu, lakini kuna namna walikuwa wanataka kujitetea. Si justify, hawatakiwi kufanya, na nafikiri wenyewe pia wamejifunza, hawatakiwi kufanya tena. Kwa mfano mtu akireact vile, si nishakubomoa wewe, endelea tu react unavyotaka kureact, licha ya kwamba sio rahisi. Yani haiwezekani mimi mtu hapa anakuja anitandika kofi eti nimwangalie kisa. Kwa hali ya kawaida nitarudishia, afu baadaye nikipata madhara ndo nitakaa nitasema da, hivi kwa mfano alivyonipiga ile kofi la kwanza, ningekimbia zangu tu ningeondoka, kuna shida gani? Hiyo inakuja baadaye, lakini muda ule ule emotion yako, hormones zinazokuja, adrenaline, unataka tu ulipize. Afu kulipiza kumbe umempiga sehemu mbaya, unaanza kujuta, ya hivi tu ningekula tu lile kofi tu hivi hivi ningeondoka. Kwa hiyo inakuja baadaye. Kwa baadaye ya Simba ndo Mwembe Yanga, kwamba watakaa watasema hivi kwa mfano siku yetu tungeondoka tu vile vile, tungekuwa tunaishuhudia timu yetu uwanjani. Kwa nafikiri kila kitu kinakuja na somo, ndo yale hata niliyokuambia awali kuhusu ya kufeli na kufaulu, sije ndo hiyo. As long as bado unapumua, bado unaishi, kila siku kunakuwa na chumba cha kujifunza. Unajifunza kwamba hiki nilikosea, ujifunze. Usipojifunza maana yake umeamua sasa kuwa mkaidi.
Kocha, shukrani kwa timu yako.
Asante sana.